Makofi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia watu wa Mungu, si kazi rahisi. Ni nyepesi kuonyesha picha, ni nyepesi unavyoniona hivi, lakini si nyepesi. Maana unapotafuta uso wa Mungu na shetani yuko hapo nyuma. Unapotafuta uso wa Mungu, adui anataka kukurudisha nyuma. Lakini mtu wa Mungu unaposimama na kuamini kama mtumishi alivyotuambia, hakika utarudi nyuma. Kuwa na imani, maana yuko Mungu mkuu mwenye nguvu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu mwenye mamlaka, yuko Mungu mwenye utisho, yuko Mungu aliyetawala na kumiliki, yuko Mungu muumba, amekuumba. Amen. Tunaenda kwenye Wathesalonike wa kwanza mstari wa kwanza mlango ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari mmoja tu. Najua mstari wa Mungu mmoja tu ni dawa kwako, ni tiba. Utakapoliamini lile neno la Mungu ni tiba, kama unavyoamini ile dawa ya daktari, lakini ya Mungu ni zaidi. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote kwa sadaka yako uliyoitoa ukanisababisha mimi nikaenda chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru siku ya leo, nasema nawashukuru kile kidogo mlichokitoa. Nauli yako umetoa kwa ajili yangu mimi, umetoa kwa ajili yangu mimi, ada yangu mimi. Ninasema nawashukuru na baraka ziwajilie nyie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baraka ziwajilie nyie. Na hapo naposhukuru, na wewe unapenda unasema Mungu nakushukuru. Nimewahi kutoa sadaka yangu. Mungu nami nakushukuru. Kwa unaposhukuru kwa kupitia mimi, unamshukuru Mungu kwa ulichotoa ndani ya madhabahu ya Mispa. Unamshukuru Mungu kwa kile ulichokipanda ndani ya Mispa. Unamshukuru Mungu siku ile ulivyonyanyua mikono yako juu ndani ya Mispa. Maombi yako imetenda kazi. Usiseme ya kwamba hujawahi kutoa chochote. Usiseme ya kwamba sijawahi kufanya chochote. Umefanya. Hata ile hatua yako kupiga hatua na kufika mahali hapa tayari umefanya. Haleluya. Kwa hiyo siachi kutoa shukrani mbele za Mungu na mbele yenu. Tukiwataja katika maombi yenu kila wakati, namwambia Baba, tuombe kwa ajili ya wanamispa wote. Tuombe kwa ajili ya wanamispa wote. Nimeona matokeo nanyi mmeona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona matokeo? Si mmeona picha? Lakini hapa bado hamjaona. Hamjaona kitu Mungu alichokiweka, lakini simeona picha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamini hapo, hata hapo aminini ya kwamba Mungu amekiweka kitu. Maana si kitu rahisi kupiga hatua kuja kuacha kazi zangu nikaenda pale. Ni msukumo wa Mungu, ni Mungu pekee kanipeleka, kaniwezesha nikafika hapa. Si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Jua unapotoa sadaka ya shukrani leo, tunapomshukuru Mungu, kuna magonjwa yatakuachia. Ni wewe uandae moyo wako, weke moyo wako vizuri. Kuna kitu Mungu atafanya operation ndani yako. Kuna kitu Mungu anaenda kurejesha kwa ajili ya shukrani tu. Kuna kitu Mungu anaenda kutengeneza ndani yako kwa ajili ya shukrani tu. Bwana anapendezwa na shukrani. Anapendezwa na shukrani. Akiona tu ile shukrani, naye Mungu anasema hakika wanangu wamenishukuru. Hakika wanangu wamenishukuru, lazima atafanya. Haleluya. Haleluya. Tusimame.
Nyanyua mikono yako juu, waimbaji bendi wakipanda pale. Funga macho yako, usiseme nini kinachokuja. Jua ya kwamba hauko nyumbani, uko madhabahuni. Unajua ni nani unayemnyanyulia mikono. Naomba wimbo wa kuabudu.